Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika baadhi ya feedback zetu, tukiwa katika Markaz Banat Islamia Orphanage Center hapa Kariobangi South, na kawaida mmetuona mara kadha wa kadha tukiwa katika maeneo haya. Hapa ni mahala ni chuo cha mayatima ambao wanalelewa katika hii Markaz. Alhamdulillah, leo tumewatembelea na zawadi ambayo ni ng'ombe iliyotolewa na familia ya Ismail Omar. Alhamdulillah, wametoa iwe ni sadaka kwao, wafanyiwe dua. Na mimi nilipo yani kabidhiwa amana hii, nikaona vizuri niilete hapa kwa watoto mayatima, maana wao ndio wanaohitaji zaidi. Hii kichinjo watakula siku kadhaa, sio kama buzi. Na pia hapa watoto ni wengi, kwa sababu watoto wa hapa ni watoto 137. Wamefika 140 saa hii kama ninavyotaarifiwa na ustadhi mmojawapo wa maustadhi katika hii Markaz ambaye ni Ustadhi Hussein, na pia tuko na mdili mwenyewe yuko katika sehemu hizi, pia ataweza kuwasalimia kama kawaida. Na wallahi sisi tunaombea baraka ambao wanashika mkono Markaz kama hii, wanaotushika mkono na sisi katika dawa kule. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa katika heri yoyote mtu ambaye anaitaguliza. Hakuna malipo kwa mwingine isipokuwa kwa Allah. Maana unapofanya heri umeweka kwa akaunti ya Allah, umetoa kwa akaunti ya dunia umeweka kwa ahera, tofauti na kuweka katika Family Bank, Equity Bank. Hiyo inaweza filisika, unaweza sikia banki ilifilisika, lakini ukiweka kwa Allah hiyo ni sure bet. Maidakum yanfadu wa ma indalai bakin, yani tulionazo zitakwisha, kile tumewekeza kwa Allah ndicho kitakachobaki. Kwa hivyo tuko katika hii Markaz, na pia huwa wana kilio kila saa ambacho Waislamu sijui hawasikiagi ama ni nini. Wao wanaomba sana kupata kiwanja yao permanent, kwa sababu hapa huwa wanakodisha. Imagine kukodishia watoto 140 sehemu ya kulala na sehemu ya kula, so hiyo ni zaidi ya 100,000 per month. Imagine hizo pesa wangekuwa wanazitumia kwa mambo mengine. Kwa hivyo kwa Waislamu wahisani wema wanaosikia, ikiwa unaweza pengine kuwatembelea, wanahitaji kiwanja, alafu wakipata kiwanja ndio kutakuwa na ujenzi wa Markaz ya mayatima. Kwa hivyo ng'ombe ndio huyo anataka kujitoa. Raundi hii ng'ombe amekuwa ghali sana. Wale ambao wanajitayarisha kuchinja katika Idul Adha wajitayarishe vizuri, maana ng'ombe hana chini ya shilingi 40,000. So ndiye huyo kidogo anajichebedua. Mimi sina mengi, ila napenda nisikie kauli kwanza kwa mdil na pia ni ustadhi, ni shekhe wetu hapa katika hii Markaz. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu ndugu yetu Yusuf ameeleza kila kitu, na langu ni kutoa dua kwa wale wote ambao wanasaidia, hasa tukifuata mfano wa ndugu yetu Sheikh Yusuf na grupu yake ambao huwa hawakai muda mrefu, ila siku zote wanafikiria habari yao watoto mayatima, na tunaomba wengine ambao walioko pia waige mfano huo ili Kulea yatima, tuwe wote tunaweza ingia katika janna, Jannatul Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitakuwa na mengi zaidi, ila Bwana Yusuf, Allah akurahisishie kila jambo, akupe shifa, akuongezee riziki. Na Bwana Ismail aliyetoa nyama, aliyetoa ng'ombe, Mwenyezi Mungu amzidishie, na kwa familia yake aistawishe, na waongezee kila afya na kila la kheri. Na wote katika dawa wale wanafanya na Bwana Yusuf, Mwenyezi Mungu awaongezee riziki zaidi na wapanulie njia ya kheri na familia zenu na watoto wenu insha Allah. Sheikh Hussein utasalamia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi yangu kawaida ni kwanza shukrani kwa Tauhid Dawa Group ikiongozwa na Sheikh Yusuf. Na kitu moja nitawaambia wale wote ambao kwamba wanapitia through this guy, amana yenyu inafikaga. Whoever anatumia Sheikh Yusuf, si mara moja, si mara mbili, si sufuria, si sinia, si ng'ombe, si nini. Na alhamdulillah tunajua Idi inakuja, na Idi pia ikikuja insha Allah tunaomba sana through Sheikh Yusuf na Tauhid Dawa Group, najua mtapata ng'ombe, tutaletea hao watoto insha Allah pia siku ya Idi waweze kupata ng'ombe zao, wachinjiwe, wakule Idi vizuri, si ndio? Mtawaambiaje wenye wametoa hii sadaka yake?
Jazakumullahu khairan.
Watoto wamefurahi, wametoa sauti ya jazakumullahu khairan, cause hii si mbuzi, hii ni ng'ombe, na ng'ombe itatusukuma siku kadhaa na watoto watasikia raha. Are you happy?
Yes.
Mashallah, shukran. Sina mengi ya kuongea. Sasa ni tunaenda katika kichinjo, tumchinje huu mnyama, kisha baada ya kumchinja tutaweka dua kwa Bwana Ismail pamoja na Tauhid na pamoja na akina Yusuf na Waislamu wote kwa jumla, maana kila Muislamu anahitaji dua. Hatutasema ati sababu tu ni mtu mmoja peke yake, hapana, dua ni yake. Kisha baada ya dua yake pia tuwakumbuke na Waislamu, na pia wale ambao kwamba si Waislamu tuwakumbuke, Allah wapatie njia iliyonyooka wajoin Uislamu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hatutakuwa na mengi, ila sasa tutaenda katika sehemu yenyewe ya kuchinja, na hatuwezi kuleta video wakati tunachinja kwa sababu ya ile damu, pia katika mtandao haikubaliki. So kwa sasa tutakomea hapo, tupatane kwa dua inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, tupatane kwa dua.
Naam, kama nilivyosema, tuko leo katika Markaz Good Hope Banatil Islam Center, na tumekuja kwa ajili ya kuzawadi watoto mayatima na ng'ombe ambayo tuliweza kupata na kupokea kutoka kwa ndugu yetu Ismail Omar na familia yake. Lakini kabla ya kumfanyia dua, kuna ndugu yake ambaye ndiye alituzawadi na ng'ombe last Idi Adha, ambaye ametangulia mbele za haki. Aliweza kufariki mwaka huu. Pia ningeomba tumfanyie fataha kwa sababu ni mtu wa heri na alifanya heri nyingi sana katika dawa. Anaitwa nani? Muhammad Omar. Huyo naye Muhammad Aslam ama Muhammad Aslam Omar. Napenda tumtilie fataha alafu ndio tuweze kumfanyia dua Ismail Omar pamoja na familia yake. Ni ndugu kwa ndugu. So mimi kwanza nashukuru kwa wale ambao huwa wanaitika mwito wa dawa na wale wengine pia ambao wanasaidia hii Markaz wakiwa wanajulikana hawajulikani, maana kuna wengine hufanya heli zao bila kujulikana kabisa, hatuwajui. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwajalia mafanikio katika mambo yao. Kwa hivyo kufikia hapa, mimi sina mengi, ila huu muda namkabidhi ustadh na kiongozi wa hawa watoto, yeye ndiye wakati wake sasa. Mimi hapo nimetoka ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah tutasoma Ikhlas tatu kisha Falak na Nas zimwendee Muhammad Aslam Umar inshallah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu makana fil jannati al-fatihata lahu. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Tusomeni walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir falaq. Qul a'udhu birabbil falaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Tusome qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim
siratal ladzina an'amta alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Insha Allah, baada tukishamaliza dua yote ya pamoja na Ismail Umar, tutamwekea pia Sheikh Muhammad Aslam Umar insha Allah dua. Sasa tutaenda kusoma Yasin mpaka inna nahnu nuhyil mauta, kisha baada ya Yasin tutasoma Dhuha, Alam Nashrah, Liilafi, Kafirun, Ahad, Falak, Nas, Ayatul Kursi. Allah amfungulie mambo yake yeye na familia yake, kazi yake, afya yake na kila kitu insha Allah. Al-Fatiha lahu. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Wasichana tusome bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashiru bimaghfiratin wa ajrin karim inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu. Dhuha. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhuha wal layli idha saja ma waddaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa'addith. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbik. Wal 'asr. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr وتواصوا بالحق وتواصوا. قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت Alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ila min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal kursi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Aya, Muadh simama, Ramako simama, Jamal Umunyakho simama, Zanifa simama, Rukia simama. Aha, 1 2 3. Ian simama. Haya, watu wanne nyinyi mtamwekea Sheikh Ismail Umar, nyinyi mtamwekea Mohamed Aslam, ni marhum. Sorry. Amekufa Mohamed Aslam. Dua. Aweka dua.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, tunakuomba tusaidie Mohamed Aslam, umuingize Jannatul Firdaus, umsamee dhambi zake, mpanulie kaburi yake.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba usaidie Muhammad Aslam, umweke Jannatul Firdaus, umpanulie kaburi yake, umweke mwangaza kwa kaburi yake, umsamee madhambi yake, umweke Jannatul Firdaus.
Sasa ni Ismail Omar. Ismail Omar. Kidogo nisipokana.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, tunakuomba tusaidie Ismail, mpe riziki, mpe shifa. Ya Allah, tunakuomba tusaidie pamoja na familia yake, wape riziki, wape shifa.
Ramadhan Said.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba saidie Ismail, mpe riziki, mpe shifa. Allah, tunakuomba mfungulie njia zake za riziki. Allah, tunakuomba msaidie na familia yake, wape riziki, wape shifa.
Sheikh Omar Ian.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, nakuomba saidie Ismail, uweze kumpa riziki, uweze kumpa shifa, uweze kumpa maisha marefu. Ya Allah, nakuomba uweze kumwepusha na fitna.
Jamal.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba saidie Ismail, umpe riziki, umpe shifa, umondoleshe balaa, umondoleshe misukosuko, uweze kumfungulia njia zake za riziki. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kabla tujamaliza, nataka tutasoma Ikhlas tatu, Falak na Nas ya huyu ndugu yetu Hussein pamoja na Sheikh Yusuf.
Na dawa yao iendelee kunini. Sawa sawa. Tusome kulu Allahu tatu, falak moja na nas moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Simama Tuma. Nazrini yuko wapi? Simama Nazrini. Najua ukisema, ukitaja Tauhid Islamic Preachers itakusumbua. Sema wageni wetu wa Tauhid. Waombee wageni wetu wa Tauhid dua. Weka dua.
Amin. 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 Adhaban nar. Allah, tunakuomba usaidie wageni wetu wa Tauhid, wape riziki, wape shifa, usaidie na familia yao, wape riziki, wape shifa.
Amin. Wageni wetu wa Tauhid.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, nakuomba saidia wageni wetu wa Tauhid, wape riziki, wape shifa. Ya Allah, nakuomba saidia familia yao, wape riziki, wape shifa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah sote tusimame tufanye salatu ala nabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dua yoyote ukiomba ukimalizia na salatu ala nabi basi imekubalika. Kitu ya pili pia ukiswali, ukishamaliza tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lazima ufanye nini? Salatu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tusimame, tusimame, tusimame sote. Wewe Ian. Aya. Ya Nabi salam ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Anta shamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati was salama, qina bit taqwa wal istiqama. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu makana fil janna. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara wa lil ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ya Allah, tunakuomba mjalie ndugu Ismail pamoja na familia yake, pamoja na kazi zake, pamoja na maisha yake, wape riziki, wape afya, wape nguvu. Ya Allah, waondolee kila aina ya shari, waondolee kila aina ya nuksi.
Ya Allah, wajalie kila aina ya kheri. Ya Allah, kwa Tauhid Dawa, ya Allah, wape nguvu ya kuoneza dawa yako. Ya Allah, ni mtihani kufanya dawa yako, lakini wanaiendeleza kutafuta baraka zako na fadhila zako. Ya Allah, tunakuomba wafungulie mambo yao, wapatie afya wao na familia zao, wafungulie njia zao za riziki, wajalie kila kheri wao pamoja na Waislamu wote kwa jumla. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Naam, ni kama ulivyoona mambo, tumekuwa katika Markaz Banat Islamic Center hapa Kariobangi South, na tumekuja kwa ajili ya hayo ambayo umekwisha kuyaona hapo katika video. Sina maelezo mengi ya kuelezea. Pia ukitaka kufanyiwa pengine dua na hawa watoto, pia unaweza kuwasiliana na sisi. Na kawaida wema hulipwa kwa wema. Ukitaka dua ikubalike kwa kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatangulisha sadaka kwanza. Sadaka inasaidia dua kusikizwa kwa haraka sana. Ukiwapatia kabuzi kamoja, alafu wakutilie dua, Allah anafanya wepesi. Hawa ni watoto mayatima na unajua dhamana yao. Wao wanaweza pengine kujiona kama pengine kwa vile kuitwa yatima kama ni udhaifu, lakini kwa Allah ni wakubwa sana kutushinda. Wao wako na daraja ya hali ya juu, ama daraja yao iko juu sana kutushinda. Wewe unaweza sikia mtoto ni yatima, unaona ule bure, yule sasa ni bora kuliko wako ambaye we baba upo. So ndugu zangu Waislamu, unapofanya ama unapohitaji dua, tanguliza sadaka kwanza. Hiyo ni muhimu sana sana. Sio Sheikh, hali imekuwa gumu, wewe tutilie dua. Allah anapenda wale ambao wanatoa fi dhalai wasalai, yani wanatoa wakati wako sawa, wakati hawako Hawako sawa.
Hawako sawa.
Au ndio Allah anapenda. Sio ati kwa sababu hali imekuwa gumu usitoe. Hali ikiwa gumu sana ndio utoe sadaka. Maana sadaka ina create miujiza, sadaka inatibu maradhi, sadaka inakulinda na balaa, sadaka inapunguza hasira ya Allah. So iwe kuna shida ama hakuna shida, toa sadaka. Maana na tena usitoe wakati kuna raha sana. Jizoeleshe kutoa wakati kuna hata shida zaidi. Ukizoea kutoa sadaka mwanzo inakuwa ni muhimu sana. Na nitamalizia kwa kisa ambacho mnakifahamu zaidi, lakini nitachukua pati ile dogo ya wale vijana walioingia kwa pango, alafu pango likaweza kujifunga. Kila mmoja aliomba kwa wema wake. Hakuna yule alimwahidi Allah ile tabia yetu, Allah ukinipa mimi nitafanya kadha wa kadha. Hiyo ni sawa, lakini sio sawa. Ni sawa na sio sawa. Afadhali ulete dua kwa kitu ambacho umefanya, sio kwa kitu ambacho utakuja kufanya. Unakumbuka yule kijana alileta dua kwa kuna siku alitaka kuzini na msichana, lakini yule msichana alipomwambia umuogopi Allah, yule kijana aliacha kufanya kile kitendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakosa kufanya kwa hofu ya Allah. So kwa ajili ya kuacha kile kitendo kwa ajili ya Allah, jiwe linafunguka. Mwingine kwa sababu ya wazazi wake, kufanyia ihsani wazazi wake. So ndugu zangu Waislamu, tutangulizeni wema, tuwe tunaomba dua kwa wema zetu, sio oh, Allah ukinipatia 1000 nitatoa 100 ama 200. Wewe kwanza toa ile 20 uko nayo, alafu usubiri 1000. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo ni Tuko na mengi na tuna mengi, lakini bado tuko kwa dawa. Mtakuwa mnatusikiliza hayo mengi tunaendelea kuwapatia kwa uwezo wa Allah. So mimi sina mengi ila pia nawaombea dua wote, na pia Ustadh Hussein hapa, Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki, akujalie maelewano katika familia yako, akulindie watoto wako. Naona kijana hapa mnafanana, Mwenyezi Mungu ampe afya, nguvu, amfungulie kifua chake Qur'ani, awe amehifadhi ahifadhi Qur'ani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aepukane na balaa za dunia. Pia Hussein Mweja ambaye tunakuwa naye yuko nyuma ya kamera kwa sasa, alikuwa na mgonjwa, mtoto mgonjwa, anazidi kupata shifa. Allah azidi kumpa shifa, azidi kumpa afya, azidi kumpa nguvu, ampe utulivu. Kijana kwa jina la Muhammad, kijana mchangamfu sana, Allah azidi kumchangamua mpaka mwisho wa pumzi yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina lingine ila kama amir wa Tauhid Islamic Preachers hapa, Hussein hawezi nisikizisha hapa, nasubiri mnofu wa kuchomwa ndio niweze kuondoka na kurudi kwetu Githurai 45. Kwa hivyo nasubiri ng'ombe amechinjwa huko, nasubiri aende akatwe mnofu hapa, tuchomewe hapa na Hussein Mweja, sisi tutafune tukiondoka. Hata naye Muhammad nani Ismail Omar apate thawabu zetu za nyama choma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.